Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, kwenye party ile ya ushamba leo tumepata fursa ya kukutana na Z ANTO yule wa Binti Kiziwi, naye ameweza kudondoka hapa, lakini kile ambacho ameweza kukivaa kweli kinamaanisha party ambayo Harmonize ameweza kuialika, au sio? Z ANTO chini unaweza kumtizama vizuri, ameweza kupiga ndala fulani hivi, zinatofautiana, huku nyeusi huku sijui hizi ni ndala za aina gani, atatuambia hapa. Lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo wamevaa, haya waga wanavaga kama ni watu fulani hivi wakitaka kwenda kulala, hatujajua, lakini kwa upande wake alikuwa na maana gani sana. Tuko naye hapa tupige naye story ili uweze kufahamu ni kwa nini ameweza kujiachia hivi, lakini ni kwa nini ipo hapa kwenye party ya Harmonize. Z ANTO, mambo vipi?
Nashukuru niko poa sana ise.
Kwanza umepotea sana kwenye zile stori za Binti Kiziwi baada ya kurudi Tanzania na nini, hatujakusikia kwa muda mrefu sana. Leo kwenye party ya Harmonize tumekuona. Kwanza ukimya, kwa nini ulikuwa kimya sana?
Ukimya kwa sababu kuna biashara zingine ambazo kidogo tunakimbizana kimbizana nazo, na nilikuwa kiukweli nilikuwa na kazi nyingi sana za video ambazo nilikuwa nazishoot, na nashukuru Mungu nimeshamaliza pia hizo project. Kwa hiyo sikuwa na utulivu mzuri sana kipindi hiki chote, kwa sababu nilikuwa kuna kipindi kama nadhani mwenyewe mlikuwa mnaona nilikuwa natoa kazi moja na kama miezi mitatu minne mitano mwaka unakatika. Kwa sasa wakati huu uongozi ambao niko nao tulikuwa nataka tukamilishe kazi za kurelease walau hata mwaka mzima, baada hapo ndio nianze kuonekana rasmi.
Sawa, tutazungumza hilo pia kidogo. Nataka kufahamu kwanza mwaliko wa kufika hapa kwenye party ya Harmonize ilikuwaje? Ni mtu ambaye unaushikaji naye sana, kuna nini hapa katikati?
Mimi nasema Harmonize ni ndugu yangu, ni rafiki pia, na hususan mazingira yetu pia ya kazi yanawiana. Kwa katika kwa uhalisia tu nimekuja kwa sababu tuna urafiki, lakini jambo kubwa zaidi hata watu waliomzunguka, nina marafiki wengi katika watu ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo nimeweza kupata mwaliko kwa urahisi kupitia mazingira ya wema tuliokuwa nao, tunaongea vizuri, tunacheka design kama hizo ya.
Labda wewe pia unaweza kutuambia, wewe ni msanii umefanya kitambo, lakini mpaka leo hii unaendelea kufanya vizuri. Tuambie vitu ambavyo anaendelea kuvifanya Harmonize. Kwa upande wako wewe, angalau sifa tatu ambazo unaziona kwake na unampa muda gani wa kuendelea kufanya vizuri zaidi?
Harmonize yuko katika nafasi nzuri kwa wakati huu, yuko vizuri, yuko vizuri sana. Miongoni mwa watu ambao mimi nasema wanafanya vizuri Tanzania kwetu, yeye ni mmoja wapo. Sawa, ni mtu ambaye pia amefanya game kama limekuwa na changamoto, limekuwa na challenge nzuri hivi. Kwa hiyo yuko vizuri na namwombea pia heri azidi kupanda zaidi, kwa sababu hizi changamoto ambazo zinawekwa wakati huu, sijui kuna Harmonize, sijui kuna Kiba, kuna Mondi design kama hizo hapo, zinasababisha pia mziki kukua. Ninachokiomba kupitia wao wasiingize masuala ile ya wazazi wazazi nini zile pa zile sio nzuri, lakini kama wana bifu za kimziki, fresh tu, kaja na guta, kaja na helicopter, kaja na meli fresh yani.
Okay. Sawa, tuambie, tuassume kama Harmonize angekuwa kwenye kipindi cha Z ANTO anawika na Mpenzi Jini na vitu kama hivyo, labda tungemweka kwenye namba ngapi?
Rudia tena.
Tuassume kama Harmonize angekuwa kwenye kipindi ambacho Z ANTO anawika na ngoma zake za Binti Kiziwi na vitu kama hivyo, Harmonize tungemweka namba ngapi?
Kipindi kile kiukweli sikwambia mtu kilikuwa kigumu. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kumkadiria kwamba anaweza akasimama nafasi gani, kwa sababu sisi tulikuwa na changamoto tofauti na changamoto za sasa hivi. Yaani kitambo kile kidogo sana yetu ilikuwa mpaka kupata nafasi, yaani mazingira yake yalikuwa ni magumu mno. Sasa hivi game iko nyepesi sana kwa watu kupata nafasi, kwa sababu studio ni nyingi, production ni nyingi, na wana urahisi pia kuwafikia wateja kwa sababu ya masuala ya kimitandao. Si hatukuwa na hivyo vitu. Kwa hiyo huenda angekuwa kipindi kile labda angefeli vile vile, yote yanawezekana. Lakini wengi wanapata nafasi. Kwa mfano sasa hivi wengi unakuta huenda wana kazi za kawaida, lakini wanapata nafasi kubwa kwa sababu za kimitandao. Kwa hiyo siwezi kuwa compare sana na game lile, yani siwezi.
Mimi nataka uniambie wewe kama msanii mkongwe, kitu gani ambacho unaweza ukamshauri mdogo wako Harmonize, kwa sababu tunasema kwenye muziki yule ni mdogo wako, hata hatufahamu kuhusiana na umri, lakini kwenye kitu ambacho wewe ulishakifanya miaka ya nyuma na yeye ambacho anakifanya sasa hizi, lazima wewe unaweza ukawa mfano wa kuigwa kwake, sio? Kitu gani ambacho unaweza kumshauri?
Mimi kitu ambacho najaribu kukiona kwa Harmonize yuko sawa. Na unajua sisi zamani tulikuwa tunafanya kazi sisi kama sisi na mabosi zetu, imeishia hapo. Lakini sasa hivi watu wanawashauri, wana watu timu, yani kuna timu nzito kidogo. Kwa hiyo mikakati yao ya kikazi naona yuko sawa sawa, na hata anachokifanya nadhani kila siku naona kama anazidi kuwa surprise watu. Kwa hiyo mimi nasema bado hajafanya mistake bado. Ila labda watu ambao wako mgongoni kwake, watoto wake, ndio kitu ambacho labda naweza nikatengeneza hofu kidogo kwao. Kulingana na nafasi aliyokuwa nayo, anapaswa kuwatengeneza watoto wake kuwa katika mazingira ya kiushindani. Hapa atawin. Ila akifanya uimbe muziki utakuwa relax, itakuwa shughuli kidogo.
Turudi kwa Z ANTO kwanza, nani kakuvalisha?
Kidogo ili vazi bwana limenichukua siku, yani tangu siku niliyopokea kadi, yani tangu kama siku tatu nyuma. Yani mpaka leo ndio nimepata jibu la nivae kitu gani, lakini kikweli niliumiza kichwa kupita maelezo yani. Na sijawahi kuumiza kichwa sana kama kwa vazi hili nililolivaa yani. Mimi masuala ya suti si vitu gani, kuna mtu ambaye maalum yupo ananiangalia bwana vaa, lakini leo imenibidi nijifikirie mwenyewe nitavaa kitu gani. Mwisho wa siku nimefanikiwa, kwa nimejivalisha mwenyewe ise.
Mashabiki wanasema kwamba Z ANTO alikuwa ana trend sana kipindi ambacho ana story na Binti Kiziwi na vitu kama hivyo, akashindwa labda kuitumia ile nafasi na kufanya mziki wake ukarudi kwenye ile chati ambayo ilikuwa zamani. Una kitu gani cha kusema kuhusiana na hii story ambayo inaendelea?
Hapana, nimejipanga vizuri wakati huu, nataka mziki uongee. Yani bla bla hakuna, nataka kazi zionekane na kazi ziongee. Kwa hiyo sina chochote cha kuonyesha tofauti na hiko. Zaidi labda watarajie makubwa tu ambayo nataka niyafanye msimu huu, hivyo tu.
Mwaka ndio umeisha, tutegemee chochote kutoka kwako mwaka huu ambao ni tumebakiza miezi miwili?
Panapo hai na uzima bwana, mimi mwaka huu nakimbia nao. Yaani mwaka huu mimi naanza nao, mwezi huu tuliokupo nao, ile tarehe 1 leo. Basi mwezi huu mimi naanza nao. Kwa tuombe uhai na uzima.
Watu wanauliza Binti Kiziwi yuko wapi?
Sijui bwana.
Shukrani sana.